Kwa hiyo nawashukuru sana, nawashukuru watendaji wote, siwezi kuwataja mmoja baada mmoja. Nawashukuru wachezaji wote, nawashukuru wote wanaoshangilia, nawashukuru wote wanaojitolea kulifanya jambo hili. Kadhalika namshukuru sana kijana huyu rais wetu, asimame imara kulivusha jahazi hili mpaka tunakotaka sisi wenyewe, na tunamuona yuko tayari kulivusha. Yeye na mzee wake mzee Mkuchika wako tayari kulivusha, kulifikisha. Maanake sasa hivi tuko karibu ya kufika na tumefika kwa sababu tumepata makombe 4 kwa mwaka mmoja. Fahari kubwa sana, na tungejua mapema, mimi ningejua mapema kama leo mtakuja hapa kama mlivyokuja, basi hata ngoma ningekuwapigieni. Tungepiga ngoma hapa, tukala hapa leo, lakini sikujua hivyo. Lakini mara nyingine, kwa sababu utamu kama huu huwezi kula peke yako, ningewalika na marafiki zangu, ningewalika na majirani. Unaalika Karume hapa, sasa sikumwambia kwa sababu nilipata habari wanakuja watu kidogo tu, eh? Lakini mara nyingine inshallah ikitokea jambo kama hili tutaambizana mapema, chini mwembe hapo, mlete watu wapige ngoma kidogo, cheze, mfurahi. Umefahamu hivyo? Huyu kachukua chupa yake ya soda kaenda akatizama mti huku saa 5, 6, 7, mngefurahi. Lakini hata hivyo nimefurahi sana kwa mmekuja na nawashukuru sana sana. Nakuja sasa katika wachezaji. Nimeonyeshwa vijana wachezaji wa mpira wazuri sana, vijana sana, lakini nawapa nasaha zangu. Ukiwa unafanya jambo la nguvu, basi usiendelee na mambo mengine ya kukusaidia nguvu. Nafikiri mtanielewa. Mmenielewa? Jaribuni kutumia nguvu zenu na utu na ustaarabu ili mfikishe lengo lenu mnalolitaka. Vile vile natoa nasaha zangu, wakati mnapotoka hapa kwenda katika miji ya watu, lazima mtunze heshima, mjitunze nyinyi wenyewe heshima zenu, mtunze heshima za wakubwa wenu mliokwenda nao, mtunze heshima ya nchi yenu mlokotoka. Hii nasaha yangu kubwa nakupeni vijana, vijana wadogo, lazima muweke hatari ya nafsi zenu na nchi yenu na mlichokiendea. Nakuombeni sana vijana, ukianza kufanya jambo lako basi usirudi nyuma, usisikilize fitina ya mtu, usisikilize maneno ya mtu, wewe songa mbele tu, nyuma kurudi kwako mwiko. Ukiamua hivyo basi utafanikisha lile unalotaka, na mimi ninaamini kwamba nyinyi mlikubali mkalifanikisha hili mpaka leo hapa mnaionyesha dunia kwamba mmechukua makombe 4 ya kwa mwaka huu. Kwa hivyo kwambieni asanteni sana vijana, muwe na nguvu zaidi, muweke heshima zaidi katika chama chetu cha Young African Sports Club, muikuze, muiendeleze. Sisi tunakuwa watu wazima, wengine wenzetu wameondoka, umetuachia sisi na sisi tunaondoka, tunakuachia nyinyi. Msilete kuzubaazubaa hapa. Hii haki yenu, haya maisha yenu, nchi yenu hii. Mnaona watu wa mbali wanakuja kusaidieni, wanafurahi, eh? Natoka watu huko kuja kusaidia nchi yenu, vile lazima muwape heshima. Vile vile nashukuru wageni waliotoka nchi za mbali waliokuja kukusaidieni katika chama chetu. Tunawaambia karibuni, hapa ndo kwetu. Watuvumilie mazuri yetu, watuvumilie na mabaya yetu. Tunawaomba sana watusaidie kwa tuliowaita kuja kutusaidia. Wawe na moyo mkubwa, wawe na Imani